Enyewe wakati tuliachana ni sababu ya hizo mapombe na nini na nini, lakini sasa najua tutakuwa na communication, na hata wakati nitajaribu, najua sitaenda kuoa mwingine.
Oh. Mm. Mm. Mm.
Najua sasa nitaenda nikiwa mtu mzima na ataona marekebiko kwangu, na najua atarudi mzuri sana, pastor.
Amen. Habari yako? Please tuambie majina yako matatu.
Kwa majina naitwa Philip Waititu Macharia.
Yes.
Nashukuru kuwa hapa katika mkutano ya wanaume.
Karibu sana. Hii mkutano ya wanaume umekuja kwa muda mgani?
Asante. Acha niseme huu ni mwaka wa tatu nimekuwa nikihudhuria mikutano ya wanaume.
Mwaka wa tatu. Yes. Hii mikutano imekuwa ikikusaidiaje ama umesaidikaje kwa hizi mikutano wakati umekuja?
Mikutano ya wanaume imenisaidia kwa njia tofauti.
Mm.
Kwanza nimekuwa kiroho sababu tunapata neno.
Yes.
Kwa njia ingine wakati saa ingine tunalemewa, unakuja unapata kakitu, saa ingine tunasaidiwa mpaka na chakula.
Mm-hmm. Yes.
Na kitu ingine bado tumekuwa kijamii sababu tumeweza kuunganishwa pamoja.
Mm. Yes.
Wengine tulikuwa tunapatana tu huku kwa ulevi, hatukuwa tunajuana.
Mm-hmm.
Saa hizi tumepatana na wengine mpaka tabia zetu zimebadilika kwa kiasi fulani.
Mm. Amen.
Yeah.
Hebu nikuulize, wewe ulikuwa umeingilia labda any addiction?
Mi nilikuwa nimeingilia ulevi, hata sana watu wananijua nimewauzia sana.
Mm-hmm. Haya, ulikuwa unauza pia?
Yeah.
Ni ukweli, customers wako hapa? Alikuwa anawauzia? Okay, aha. Kwa hivyo umeweza kuacha kuuza?
Yeah. Nimeacha.
Ehe.
Na ile kitu tunaomba ni kwamba hii mikutano ikiendelea, naona tukienda hata mbali, sababu nakumbuka wakati tulikuwa tunaanza hii mikutano, wengi hata tulikuwa tunakuja kulala, sababu tulikuwaga tunakuja kama tuko walevi.
Yes. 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 Ni ukweli. That's right.
Siku hizi naona hata hakuna watu wanasumbua, hakuna zile kelele zilikuwa za walevi. Kwa hivyo tabia zimebadilika na najua tunaenda mbali.
Yes. Na by the way mlikuwa mnakuja mnapiga kelele hadi nashindwa hii ni club ama hii ni church.
Sikupenda ni ulevi.
Lakini nashukuru kwa sababu hiyo iliisha.
Asante. Yeah.
Sasa watu wanakuja wakiwa sober.
Yeah.
Unge advise aje ule kijana ako pale nje na labda na kabla tujafika hapo umeoa?
Nimeoa lakini kwa wakati huu hatuko na bibi karibu.
Aha. Alitoroka juu ya pombe ama?
Enyewe wakati tuliachana ni sababu ya hizo mapombe na nini na nini.
Oh. Mm.
Lakini sasa najua tutakuwa na communication.
Mm. Nafikiriaje about family this year?
Mi najua kulingana na venye tunaendelea mpaka na hizi mikutano, najua nimemake progress, na hata wakati nitajaribu najua sitaenda kuoa mwingine.
Yes. Yes. Mm.
Najua sasa nitaenda nikiwa mtu mzima na ataona marekebiko kwangu, na najua atarudi in Jesus name.
Amen. Praise Jesus.
Yeah.
Si makofi kwa hiyo. Yeah. Na uko na talent nzuri sana ya kupiga keyboard, but when ulikuwa unakunywa hii talent ni kama ilikuwa imefichwa na pombe. Hebu tuelezee kidogo kuhusu hiyo talent.
Ni kweli. Yeah, acha niseme talent ya kupiga keyboard nilianzia nikiwa mdogo, nikiwa Sunday school.
Mm-hmm. Mm.
Na wakati niliingilia mambo ya ulevi na nini, especially wakati nilikuja hii sehemu ya Kayole,
Mm. Mm-hmm.
ikakuwa ni kama imefichwa, na nashukuru Mungu hii kanisa imefanya kufufua hiyo talent yangu tena, na najua Mungu atanipeleka mbali.
Mm. Na itafufuka. Amen.
Yeah.
So nataka tu labda uongeleshe kijana ako pale nje, labda anapika pia ye pombe ama ako kwa pombe. Umsaidie tu, umpatie mawaidha ya kumsaidia.
Wale vijana wako huko nje, vijana kama sisi na wale wengine, hata kama miaka imesoga soga, ile kitu naweza kuwa advise ni ya kwamba kuja kuwa karibu hapa na uitikie kuungana na sisi, sababu hapa ni mahali utabadilika na ile maisha ya pombe haitakusaidia.
Mm. Mm.
Venye tumeambiwa maisha yako itaendelea kuharibika na kitambo ugutuke, umeisha na umeisha hivyo.
Mm. Mm.
Na ile kitu naweza sema it is not too late. Tunaweza badilika na tuende mbali.
Yes.
Kwa hivyo wale wako nje na wale tuko, tukue karibu na siku hizo zingine tukue tunaungana.
Amen. Na nimependa hiyo, is not too late.
It's not too late.
Kwa hivyo mahali mtu yuko anaweza rekebika.
Unaweza take, yeah.
So tunawakaribisha sana hapa Kayole, wakaribishe Kayole Matopeni.
Namkaribisha walio nje, tunakuaga hapa Kayole Matopeni.
Mm.
Kutoka Kayole Police Station unateremka na hiyo njia, ukiulizia Matopeni utakosa kuambiwa.
Mm.
Ukifika Matopeni ulizia Faith Rescue Ministries na utaelekezwa, na ni karibu sana.
Yes. Wakubariki sana, sio ni maneno ya nguvu sana.
Yeah, so God bless you so much, son. Barikiwe.